The scripture is Romans chapter 8, verses 12 through 16, which reads,
Maandiko yetu ni katika Warumi 8 mstari wa 12 mpaka 16 ambayo inasema, basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
So then, brethren, we are under obligation, not to the flesh, to live according to the flesh. For if you are living according to the flesh, you must die.
Kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
But if by the Spirit you are putting to death the deeds of the body, you will live. For all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
For you have not received a spirit of slavery, leading to fear again, but you have received a spirit of adoption as sons, by which we cry out, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yani Baba.
The Spirit himself testifies with our spirit that we are children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Dear brothers and sisters in Christ,
Ndugu zangu, dada zangu katika Bwana, nauliza, je, mngetaka musikie sauti ya Roho Mtakatifu vizuri?
do you want to hear the voice of the Holy Spirit clearly? Do you want to receive the clearer inspiration of the Holy Spirit?
Je, mngetaka kupata shauri na mwongozo wa Roho Mtakatifu zaidi?
Do you want to receive the clear guidance of the Holy Spirit?
Je, mngetaka kuongozwa na Roho Mtakatifu vizuri?
Then your Christian life will be easier and happier, and the impossible will become possible, and the possible will be even better.
Hii basi itawezesha maisha yako ya Ukristo kuwa mema zaidi, na mambo yasiyowezekana yatawezekana, na ya kuwezekana yatafanikiwa zaidi.
I'm going to talk about the voice and guidance of the Holy Spirit for over the next few weeks.
Nitakuwa nawafundisha kuhusu namna ya kusikia sauti na kupata mwongozo wa Roho Mtakatifu kwa majuma yafuatayo kadhaa.
I hope you will not miss a word, but understand it well.
Matumaini yangu ni kwamba hautakosa neno lolote, bali utaelewa vizuri na utaamua jinsi utakavyokuwa mtu asikie sauti ya Roho Mtakatifu na kuongozwa naye vizuri.
And I hope that you will make up your mind to be the one who can hear the voice of the Holy Spirit clearly. Dear GCN TV viewers and Manmin TV viewers,
Watazamaji kwenye GCN na Manmin TV,
what if the Gospel of John had been the last book of the Bible?
ingekuwa aje kama Injili ya Yohana ndio ingekuwa kitabu cha mwisho cha Biblia?
If the Bible had concluded with the four Gospels that writes about the vestiges of Jesus and his teachings, it would have been difficult to understand the will of God the Father as deeply as we do today.
Kama Biblia ingeisha na Injili nne ambazo zinaandika kuhusu maisha na matendo ya Yesu na mafundisho yake, ingelikuwa vigumu sana kwetu kuelewa mapenzi ya Mungu Baba kama vile tunavyoelewa leo hii.
We can understand the will of God more clearly through the book of Acts, the epistles, and the book of Revelation that Jesus' disciples and apostles recorded.
Tunaweza kuelewa mapenzi ya Mungu vizuri zaidi tukisoma kitabu cha Matendo na nyaraka zote za mitume. Pia kitabu cha Ufunuo ni vitabu ambavyo wanafunzi na mitume wa Yesu waliandika.
Through this clearer understanding, we can lead more of a proper Christian life.
Na maelezo yao yametusaidia kuelewa vizuri zaidi, na ndio tunaishi maisha makamilifu vizuri ya Ukristo.
For example, the book of the 1 Corinthians tells us about church life in detail.
Kwa mfano, Wakorinto wa kwanza inatufundisha maisha ya kanisa sana.
Beginning with the way of salvation and the message of the cross, it continues relating detailed instructions to us about idolatry, adultery, lawsuits among believers, and marriage.
Kuanzia kwa namna ya wokovu, ujumbe wa msalaba, inatuelekeza kwa mambo mengi na mashauri mengi kuhusu kujikinga na ibada za sanamu, usherati, mashtaka ya waliokoka na ndoa.
The book of the 1 Corinthians is a letter that Paul wrote to answer questions of the members of the church in Corinth.
Wakorinto wa kwanza ni waraka ambao Mtume Paulo alikuwa anajibu maswali kutoka kwa Wakristo wa Korinto.
The Apostle Paul wrote 13 books of the 17 books of New Testaments.
Mtume Paulo aliandika vitabu 13 katika 27 zote za Agano Jipya. Kila kitabu chake kina mambo mengi ya kweli ambayo yanahitajika sana na Wakristo na wachungaji na viongozi.
Each book contains the word of truth that is necessary for the church members, pastors, and church leaders. Then how did Apostle Paul gain so much spiritual knowledge about so many things, even though he had not been taught directly by Jesus?
Basi iliwezekanaje Mtume Paulo akapata maarifa mengi hivi ya roho, mambo mengi, na yeye mwenyewe hakufundishwa na Bwana Yesu moja kwa moja?
The 1 Corinthians 2 verse 10 says, "For to us God revealed them through the Spirit, for the Spirit searches all things, even the depths of God."
Wakorinto wa kwanza 2:10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Accordingly, he wrote them in communication with the Holy Spirit.
Hivyo yeye aliandika mashauri yote yale kwa kuwasiliana sana na Roho Mtakatifu.
So the Spirit searches all things, even the depths of God.
Kwa hivyo Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Here, searching means to know everything clearly.
Hapa kuchunguza inamaanisha kujua mambo yote kwa usafi zaidi.
Also, whatever Paul did, he received instructions of the Holy Spirit from within his heart before he actually did something.
Alafu tena, yoyote Paulo alitenda, alipata mashauri ya Roho Mtakatifu moyoni mwake, ilikuwa ni mbele atende neno lolote.
The Holy Spirit works in the same way even today.
Roho Mtakatifu fanya hivyo hata leo hii.
You come across with so many different kinds of situations in your life.
Utapatana na hali nyingi katika maisha yako, na saa zingine unashindwa na unajiuliza, mapenzi ya Mungu ni gani hapa?
You might wonder what really is God's will and which way is really a prosperous way.
Ni njia gani ya kufanikiwa hapa?
How wonderful it would be if you can get the correct answer every time.
Itakuwa ni ajabu sana kama utapata jibu la kweli kila wakati. Na ukapata mwongozo na shauri la Roho Mtakatifu, utapata majibu pasipo kusumbuka.
If you receive the guidance of the Holy Spirit, you can gain the answers without difficulties. John 14 verse 26 says, "But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all that I said to you.
Injili ya Yohana 14 mstari 26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
As this says, the Holy Spirit teaches us.
Kama inavyosema, Roho Mtakatifu ni mwalimu kwetu.
But there are some who get off track even in everything, and it is because they do not know how to hear the voice and receive the guidance of the Holy Spirit.
Lakini kuna watu ambao hujipoteza kwa mambo yote, na ni kwa sababu hawajui kutambua sauti ya Roho Mtakatifu na mwongozo wake Roho Mtakatifu.
There are such people even among the leaders.
Kuna watu kama hao pia, na ni viongozi.
Beginning today and for the next several weeks, I'll explain how to hear the voice and receive the guidance of the Holy Spirit.
Na kuanzia leo hii na kwa majuma kadhaa yafuatayo, nitakuwa naeleza jinsi ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu na kupata mwongozo wake Roho Mtakatifu.
I pray in the name of the Lord that you will keep the message in mind and practice it with prayers so that you can go on in the way of prosperity through the guidance of the Holy Spirit.
Naomba katika jina la Bwana ya kwamba utashika ujumbe huu moyoni mwako na utende kwa maombi, ndio kwamba ukapitie njia ya kufanikiwa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
If you can be guided by the Holy Spirit, then impossible will become possible, and the possible will be even better.
Ukaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, mambo yasiyowezekana yatawezekana na yanayowezekana yatafanikiwa zaidi kwako, na hautaweza kushawishiwa kutenda dhambi na hautadanganywa.
And you will not be tempted or you will not be deceived. You will not go the wrong way.
Hautaendea njia mbaya, utaendea njia nzuri mpaka ufike mwisho.
You can go the right way to your destination. And finally, you can go straight forward to New Jerusalem.
Na hatimaye utaelekea mbele tu mpaka ukafike ndani ya New Jerusalem.
It is a shortcut.
Hiyo ndiyo njia fupi.
Dear brothers and sisters in Christ,
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo,
it is something very natural for us as children of God to communicate with God.
ni jambo la kawaida kwetu kama watoto wa Mungu ya kwamba tuwasiliane na Mungu.
To communicate means to share the news or information or to have fellowship.
Kuwasiliana hapa inamaanisha kushiriki ujumbe ama habari fulani ama kuwa na ushirika.
It is natural for the father and his children to communicate with one another in a family.
Ni kawaida kwetu ama ni kawaida kwa baba na watoto wake kuwasiliana kati ya mmoja na mwingine ndani ya family, na ndivyo ilivyo iwe kawaida kwa watoto wa Mungu na Mungu kuwasiliana.
Likewise, it is also natural for God's children to communicate with God. But some people think only some special people are able to communicate with God.
Lakini kuna watu hufikiria kwamba ni watu maalum pekee wanafaa kuwasiliana na Mungu.
And some people even think it is strange to communicate with God.
Kuna watu fikiria kwamba wenyewe wakijaribu kuwasiliana na Mungu ni jambo halifai.
Well, we are children of God.
Ila sisi ndio watoto wa Mungu.
So it is no wonder to communicate with our Father.
Inafaa iwe kawaida kwetu kuwasiliana na Mungu, lakini watu wengine wanasema kama haifai.
But some people think it is strange. How ridiculous.
Hiyo ni ya kushangaza tena.
Of course, certain ways of communicating are allowed for only certain people, but all children of God have the right to receive the guidance of the Holy Spirit.
Ya, kuna njia zingine za mawasiliano ambazo ni za watu maalum, lakini watoto wote wa Mungu wako na haki ya kupata mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Today's scripture, Romans 8, verses 14 to 15 says, "For all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God.
Katika somo la leo ambalo ilikuwa ni Warumi 8:14 mstari wa 15 pia Warumi 8:14 na 15, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
For you have not received the spirit of slavery leading to fear again, but you have received the spirit of adoption as sons, by which we cry out, Abba, Father."
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba.
Well, if you become a true and sincere son or daughter, then you call God Abba, Father.
Ukafanyika mtoto wa kweli wa Mungu, utamwita Mungu Abba, Baba.
Here, the expression sons refers to both sons and daughters, okay?
Hapa kusema wana ni wana na binti pamoja, kwa hivyo wadada msipotelee hapo.
So don't be discouraged, ladies. Those who are led by the Spirit of God are sons of God, and they can call God Abba, Father.
Ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu, na hao ndio wanaweza kumwita Mungu Abba, Baba.
It is something strange if God's children cannot communicate with God.
Ni jambo la kushangaza kama watoto wa Mungu hawawezi kuwasiliana na Mungu.
It is rather strange.
Inashangaza, si kawaida.
If we have accepted the Lord and have become God's children, and yet do not communicate with Him, our situation is same as before we accepted the Lord.
Na kama tumempokea Bwana, tumemkubali, tumefanyika watoto wa Mungu, na iwe hatuwasiliani naye, itakuwa ni kama vile hatujaokoka bado.
For example, suppose a person met his father whom he thought had died.
Kwa mfano, mtu amepatana na baba yake ambaye aliwaza huyu baba alikufa, alafu wamekutana pamoja, lakini wasishirikiane kwa lolote.
So now they met each other, but they don't have any interaction with each other. Then the situations before and after
Hali yao ya mbele na baada ya kukutana haitakuwa na tofauti.
are not different. It's the same with God our Father.
Hivyo ndivyo ilivyo na Mungu Baba yetu.
If we do not communicate with God and just follow our own thoughts and old habits, then we will just be living life within our own limitations.
Tusipowasiliana na Mungu, lakini tufuate mawazo yetu na tabia zetu za kale, maisha yetu itakuwa ni kama yale, maisha yetu itakuwa ni ile ile ya kukwama kwetu, hali zetu tu, na hatutaweza kusema kupatana na Mungu tumeimprove ama tumeboresha chochote maishani.
Then we cannot say anything has improved. Even when you do a business, you just proceed with your own know-hows and capability.
Ni vile hata katika biashara ukaendelea na kazi yako kulingana na ujuzi wako na uweza wako, itakuwa vigumu kujiboresha zaidi ya mahali unafika mwisho, na hautaweza kujisaidia itakapofikia mambo ambayo mwanadamu hawezi.
So it's difficult to get something greater than what your limits allow. Also, you will be helpless about the things that are beyond human ability. Because you cannot foresee the future, you might face with disasters or be cheated by evil people and suffer a loss.
Na kwa sababu hauoni mambo yajayo, siku ya taabu na shida ikija, utadanganywa, utaibiwa na utapata hasara. Na zaidi ni wakati wa shida za kiuchumi zitakapopiga nchi, utapata umekwama zaidi katika shida.
Also, when there is a general economic downturn, you will meet with even more difficult situations. However, Those who communicate with God can receive abundant blessings in the guidance of the Almighty God.
Lakini kwa wale wanaowasiliana na Mungu, hao watapata baraka nyingi katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu.
So if we just follow the guidance of God, we can avoid even the forthcoming disasters and catastrophes.
Kwa hivyo tukafata mwongozo wa Mungu, tutaweza kuepuka shida na matatizo ijayo mbele yetu.
We can understand the way of blessing and take that way only.
Utaweza kuelewa njia ya baraka ni gani na waifuate hiyo pekee.
Those who communicate with God will have peace, not just in business field, but also in their family.
Wale wanaowasiliana na Mungu watakuwa na amani, sio katika biashara tu, ila hata katika familia zao.
Well, those who hear the voice of the Holy Spirit have peace in their family.
Watu ambao wanasikia sauti ya Roho Mtakatifu wanakuwa na amani katika familia zao.
Without peace, there is no way to hear the voice of the Holy Spirit.
Na pasipo amani hautasikia sauti ya Roho Mtakatifu.
As is the case in accomplishing something personal, it is even more important to have communication with God when accomplishing the kingdom of God.
Unaona, hata mambo ya kibinafsi vile vile, hata kutenda kazi ya Mungu inahitajika sana tuwasiliane na Mungu, yote mawili.
God's work is spiritual work.
Unajua kazi ya Mungu ni kazi ya Roho, na matunda yanayozaliwa na watu wanaowasiliana na Mungu ukilinganisha na matunda ya watu ambao hawasiliani na Mungu ni tofauti.
The fruit borne by those who communicate with God and that of those who don't will be completely different. Suppose you pay a visit to a church member.
Tuchukue mfano wa mchungaji ameenda kutembelea mshirika, na huyu mchungaji amekuwa ameomba, amewasiliana na Mungu, atapata ujumbe unaofaa kwa ajili ya ile family.
If you have communication with God, you will receive the most appropriate message to give to that family. If you deliver the message you received, it is God who will bless that family.
Na ukipeleka ujumbe ambao umeongozwa nao, Mungu atabariki hiyo family.
On the other hand, the one who does not communicate with God will think of some message according to the situations he heard about.
Upande mwingine, mwenye hajaomba atafikiria kitu tu cha kuwashauria watu wale.
When the person cares for a soul, he has to try to think up something to talk.
Unaenda kuangalia shirika fulani, unaanza kufikiria nitaongea na wao nini.
However, the one who hears the voice of the Holy Spirit just needs to follow the guidance in the heart.
Lakini kuna tofauti ya mwenye anaongozwa na Roho Mtakatifu, anafuata shauri la Mungu tu moyoni mwake. Kwa mfano, ulisikia kwamba hii family wako na shida kati ya mume na mke, na unapeleka ujumbe kwa mawazo yako ukiwaambia sharti tupendane.
Let's say they heard this family has trouble between the husband and wife. So he delivers a message with their own thoughts, telling them to love each other. Who in the world do not want to love his or her spouse?
Kwani kuna mtu duniani hataki kupendana?
Everyone wants to love and to be loved, right?
Kila mtu anataka apendwe na apendane, si ndio?
The person ends up delivering a message, still you have to love each other, in his own thoughts like this.
Sasa utawapelekea ujumbe ukiwaambia lazima mkae kwa upendo. Ni upuzi? Hapana.
But just by delivering a message about loving each other, the husband and wife who hate each other will not come to love each other again.
Kuwapelekea ujumbe ukisema wapendane itaweza wafanya kwanza wachukiane na wasipendane zaidi.
It can happen only when God solves the original cause of that problem.
Kama ni kupendana, itawezekana Mungu akisuluhisha shida iliyosababisha kukosana kwao.
They want to love and to be loved, but that cannot be done as they please.
Kila mtu anataka apendwe na apendane, lakini haifanyikagi kama kwa mapenzi ya mwanadamu.
So the root cause of their problem should be solved by God.
Inabidi shida iliyosababisha kukosana isuluhishwe, Mungu aisuluhishe.
So, in order for that to happen, we have to know what kind of message is really needed.
Na ndio kwamba ili ifanyike, lazima utafute ujumbe wa Mungu wa hii family, maana Mungu ndiye anajua chanzo cha shida yao ni gani.
And only God knows it exactly. That's why we have to communicate with God and receive the message from God.
Ndio maana ni muhimu sana tuwasiliane na Mungu na tupate shauri lake, ujumbe wake.
If we deliver the message that we receive from God, that message will have authority following it.
Na kama tutapeleka ujumbe ambao tumepokea kwa Mungu, ujumbe wenyewe utakuwa na mamlaka na nguvu.
The grace of repentance will come upon the hearers, and their hearts will change.
Neema ya kutubu itakuja juu ya watakao kusikiliza, mioyo yao itabadilika.
As their hearts change and souls prosper, they will receive blessings.
Na kama vile mioyo yao itakavyobadilika na nafsi zao kufanikiwa, watapata baraka.
The flock will be healthy, and the parish or the mission group will receive revival when you make spiritual visits like this.
Kanisa lile watakuwa ni kanisa lenye afya, ushirika ule ama kikundi kile watapata revival, maana utakuwa na waongoza na kuwatembelea kwa namna ya roho.
Well, if you care for a member and make a soul prosperous, then why does the soul not come to the church?
Ukashughulikia mshirika na umfanikishe kiroho, mbona akose kuja kanisani?
Letting a soul register is hard.
Kumleta kanisani awe mshirika ni rahisi.
It's easy for the soul to attend the church if you can just care for the soul very well.
Ataweza kuja kanisani vizuri kama utamchunga kiroho.
And what is it that the existing members often leave the church?
Na ni aje mshirika wa kanisani ndani anasikiliza ujumbe na ameona ishara, miujiza na maajabu kanisani, lakini upate ametoka kanisa, ameacha kanisa, ameacha neema.
They listen to the word of God and they saw God's signs and wonders and power, but they leave for lack of God's grace. Newcomers should grow to grain members.
Wale wamekuja wapya wageni wanafaa wakomae, wao washirika wakamilifu.
Then the church grows. Not a single soul is to be lost.
Hakuna mshirika anafaa apotezwe.
Just as David protected his flock from lions and bears, pastors and leaders should do exactly the same thing that David did.
Ni kama vile Daudi alilinda kundi lake, simba na dubu hawangemdhuru. Wachungaji na viongozi nafaa mchunge washirika wenu vile kama Daudi. Kwa kweli kuna watu ambao hawaombi, hawana mawasiliano na Mungu, lakini wanafariji washirika kwa kuwa wazuri kwao na kuwatunza kwa namna ya kimwili.
Of course, there are some who do not communicate with God, but comfort their flock and are nice to them in taking care of the souls. Well, it is a fleshly caring.
Hiyo ni uchungaji kimwili.
This is the way many guidance pastors and teachers teach children, students, and youths.
Na kuna wachungaji wengi walio na tabia kama hiyo, wakitembelea washirika na viongozi na youth wao wanawafanyia vile, na
And it may even seem It may even seem that they have a revival for a certain time.
Inaweza kaa kazi anafanya ni ya mwili, inaweza kaa ni kama italeta revival, lakini nafsi ambao wanakuzwa na kuchungwa kwa namna ya mwili kwa wakati wa fulani wanaanguka majaribio yakija, kama vile matunda yaliyooza huanguka kwenye mti wakati kuna upepo.
But the souls who are taken care of in a fleshly ways will fall away in the times of tests and trials, like rotten fruit that fall from the tree in strong wind. Seems like, they are good Christians. But when troubles and trials come, they cannot overcome.
Anaweza kaa amesimama leo, lakini shida ikija ataanguka, atatoka kanisani.
They just leave the church. It is like building a house on sand.
Ni kama vile ulijenga nyumba juu ya mchanga.
Another situation would be if that particular leader who was nice to the parish members moves to another parish, their faith will also cool down.
Hali nyingine inakuwa kama kiongozi wa ushirika fulani amejipendekeza kwa washirika sana, ameenda kwenye ushirika mwingine, amehama. Imani ya hawa aliacha hapa itapoa.
This proves that this leader didn't plant the true faith in them.
Inamaanisha huyu kiongozi akiwa hapa hakuwa anapanda imani ya kweli ndani yao.
If we fulfill our duty in a fleshly way like this, we cannot receive any reward from God.
Ukatumika kwa namna ya mwili hivi, hautapata thawabu yoyote kwa Mungu.
Suppose a mission group's guidance pastor is replaced, and therefore its members are discouraged.
Kiongozi kama mchungaji fulani alikuwa eneo fulani na amehamishwa akapelekwa eneo lingine, wale washirika wakavunjika moyo wakaacha kanisa ama wakaacha ushirika.
That means the guidance pastor taught them wrong.
Inamaanisha yule mchungaji alipokuwa nao aliwakosesha.
Who do you come to church to see?
Kwani wakati umekuja kanisani, umekuja kwa nani?
Your eyes should be fixed on God and the Lord and the shepherd and the Word of God.
Umekuja kuangalia Mungu, umekuja kuona Bwana, umekuja kufuata mchungaji wako mkuu.
Especially
Sana sana.
because God is with this church, manifesting signs and wonders and power, you can come to this church joyfully.
Unaona kama hii kanisa yetu Mungu ako nayo, anaonyesha ishara, miujiza na maajabu. Hii kanisa yetu nakuja kwa furaha ukiangalia Mungu na Yesu na mchungaji wako.
God the Father, the Lord, and the Shepherd are the ones everyone should keep their eyes on.
Mungu Baba na Bwana wetu na mchungaji wako ndio unafaa kuangalia.
However, the group members looked up to their guidance pastor in their Christian life.
Lakini kiongozi anaangalia mchungaji msaidizi kama ndiye kila kitu kwake.
That's why they stop praying.
Ndio sababu maombi yamekwisha, ndio sababu anakosa ibada, ndio sababu wamevunjika moyo ati mchungaji wetu ameondolewa kwenye eneo letu.
They don't come to the church, and they are discouraged when their guidance pastor is replaced. Turns out they were cared for by fleshly God.
Inamaanisha je, huyo mchungaji alikuwa anaongoza kwa namna ya mwili, na kama alikuwa anaongoza kwenye kweli hawangeharibika hivi, hawangepotea hivi.
If they grew spiritually, they would not be agitated regardless of their guidance pastor's replacement. Because there is God, there is the Lord, and there is the shepherd.
Juu kuna Mungu na kuna Bwana na kuna mchungaji wako mkuu.
No reason to be tempted or agitated.
Yule mshirika hana sababu ya kukasirika na sababu ya kukwazika. Kwa hivyo kama watoto wa Mungu, sana sana wachungaji na watumishi kanisani ambao mnafanya kazi ya Mungu, ni vizuri muombe, muwasiliane na Mungu.
Therefore, as children of God, and especially as pastors and workers who are doing God's work, we have to communicate with God. And we have to also ardently long to have communication with God.
Na kwa kweli mutafute sana kwa bidii kuwasiliana na Mungu.
In the Bible, we can see that all the patriarchs of faith communicated with God clearly and were guided by the Spirit of God.
Kwenye Biblia, babu zetu katika imani, tazama, waliwasiliana na Mungu sana na wakapata mwongozo wa Roho wa Mungu.
Here, but they were guided by the Spirit of God means, I mean, it does not mean that they were guided by the Holy Spirit, okay?
Nimesema walipata mwongozo wa Roho wa Mungu. Sijasema waliongozwa na Roho Mtakatifu.
In particular, David relied on God all the time, like a young child.
Sana sana Daudi alimtumainia Mungu kila wakati kama mtoto mchanga atumainiavyo mzazi.
In the 2 Samuel chapter 5, verses 18 to 25, we can see David won a battle by having communication with God.
Samuel wa pili 5 mstari wa 18 mpaka 25 tunamwona Daudi akishinda vita baada ya maombi, baada ya kuwasiliana na Mungu.
When David became the king of all Israel, the Philistines came and spread out across the valley of Rephaim.
Wakati Daudi alifanyika mfalme wa Israeli, Wafilisti walikwenda na kujitawanya bondeni mwa Warefai.
At the time, David did just go out to fight with them without a plan.
Wakati ule Daudi hakuondoka kwenda kupigana nao pasipo mpango.
He first sought the guidance of God.
Kwanza alitafuta mwongozo wa Mungu.
Shall I go up against the Philistines?
Daudi akauliza Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti?
Will you give them into my hand?
Utawatia mkononi mwangu?
And God said to David, Go up, for I will certainly give the Philistines into your hand.
Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mkononi mwako.
Think of the following scene in the Bible.
Fikiria hali kama hii kwenye Biblia.
God said, Go up, I will hand them over to you.
Mungu amemwambia, nenda, nitawatia mkononi mwako.
But Israel was defeated.
Waisraeli wakashindwa.
Later on, God said, Go up, I will hand them over to you.
Wakaomba tena, nendeni, nitawatia mkononi mwenu, na wakashindwa mara nyingine.
But Israel was defeated again. There is such a case.
Kuna hali kama hii ilitokea kwenye Biblia.
So if you can understand such a deep will of God, then you will be prosperous in all things, and you will be protected from all tests and trials, and you will not go the wrong way.
Ukaweza kuelewa mapenzi ya Mungu hivi, utafanikiwa sana katika mambo yote na utalindwa, majaribio na shida zitakuweza. Juu mji yako itakuwa inaongozwa na Mungu.
There must be a hidden will of God.
Lazima kuwe na siri ya Mungu hapa.
God surely answered the prayer, but the result went the other way around.
Mungu akajibu ombi, lakini jibu lilitokea kwa upande mwingine, wakashindwa mara mbili kwanza.
They were defeated in the battle twice. Then there must be a reason for it.
Lazima kuwe na sababu ya kushindwa mara mbili.
Even though the word of God came out like that.
Na hata kama Mungu amewajibu na amewambia mtaenda mshinde, ni wewe uelewe siri ya Mungu ni gani hapa, ndio utaweza kuwa mtumishi mzuri.
Only when you understand such a deep meaning, you can be a powerful servant. So God said, I will certainly give the Philistines into your hand.
Mungu akamwambia, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
David then went up and defeated the Philistines by relying on the word of God.
Daudi alipanda na akakwenda akashinda Wafilisti juu alitegemea Mungu.
David had experienced many victories in the battles against the Philistines.
Alikuwa amepata ushindi mwingi katika vita vya Wafilisti, na alikuwa na vita vya makabila mengine ambayo alikuwa amepigana nao na akashinda vile vile.
He also had many other battlefield experiences. Moreover, he was not just the general of the army or just the leader of one of the tribes of Israel, but he was now the king of all Israel.
Zaidi, yeye hakuwa tu mkuu wa jeshi ama hakuwa kiongozi wa kabila la Israeli, ni mfalme wa Israeli sasa.
He could have just boldly gone out to the battle and fought the Philistines.
Kwa ujuzi wake wa vita angeondoka na apigane na Wafilisti.
However, he still asked the will of God, and as a result, he won the victory.
Lakini tazama, hata alikuwa na uweza ule, aliuliza Mungu jibu kwanza, na ndiyo matokeo ikawa akapata ushindi bila shaka.
But soon after that, the Philistines took a position in the same place once again.
Kidogo baadaye Wafilisti wakaja tena mahali pale pale kupigana vita, mahali pale pale, hali ile ile ambayo walipigana tena juzi juzi.
It was the same battlefield and conditions where they had recently had a battle. But David could have just gone up to the fight.
Daudi angetoka tena wapige tena, lakini hapana, aliuliza Mungu mara tena, nayo mara hii Mungu akampa jibu tofauti.
But David asked God once again. Then God told him a different method this time. God gave them a new strategy, saying, "You shall not go directly up.
Mungu alimuonesha namna tofauti, akamwambia usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya miti ya miforsadi.
Circle around behind them and come at them in front of the balsam trees. It shall be, when you hear the sound of marching in the tops of the balsam trees, then you shall act promptly, for then the Lord will have gone out before you to strike the army of the Philistines."
Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforsadi, ndipo nao utajitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti.
David was a strategist.
Daudi alikuwa mwerevu, alikuwa ameshapigana vita na akashinda mara kadhaa,
He had won several battles and never been defeated. He is good at fighting to the extent that he would kill lions and bears and even Goliath.
na alikuwa na uwezo wa vita. Unakumbuka alipiga dubu na simba na akawaua, Goliath akawaua.
Now, he has his own army, his people, and enough experience.
Ako na jeshi lake sasa na ana ujuzi wa kutosha, lakini akaomba mbele za Bwana tena.
However, he still inquires of God about everything. He is inquiring of God to receive an answer and to practice by it.
Anauliza Bwana ndio apate jibu la Mungu.
Then what about you?
Na wewe je, jambo kubwa dogo unaulizanga Mungu?
Whether big or small, do you inquire of God about everything? Hey, it's a piece of cake.
Ama unasemanga hii ni rahisi, mambo ya mtu ni ya mtu, mambo ya Mungu ni ya Mungu, Mungu asiingilie.
The things that can be done by man should be done by man, not by God. I know how to do that.
Hii inaweza hata bila maombi.
Don't you do like this?
Nauliza, unafanyaga hivyo saa zingine, si ndio?
Well, however, if you rely on God and Holy Spirit 100%, inquiring of every single thing in your daily Christian life, you will always win and everything will be done well, and nothing goes wrong.
Lakini hapana, kama unategemea Mungu itakuwa tofauti. Omba kwa Mungu kuhusu kila kitu katika maisha yako ya Kristo na ndio ifanyike vizuri, ufanikiwe. Hakuna kitu kitafanya makosa.
He could win the fight, but he asks and relies on God.
Alikuwa na uwezo wa kushinda vita vile, lakini akaomba tena, ndio akapata ushindi mkubwa zaidi.
Then he could get a great victory. A whole new strategy that he cannot think of in his mind came from God, and he could make a great victory.
Akapewa njia mzuri na mbinu mpya ambayo hakuwa ameitarajia, na ikamsaidia akapata ushindi mkubwa.
So God said, when you hear the sound of marching in tops of the balsam trees, then you shall act promptly.
Mungu anamwambia je, kisha itakuwa utakaposikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforsadi, ndipo nao utajitahidi.
So once again, when you hear the sound of marching in the tops of the balsam trees, this is the way God works.
Kusema utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforsadi, ndio Mungu anafanya kazi hivyo.
Then the Lord will have gone out before you to strike the army of the Philistines.
Ndipo nao utajitahidi, maana Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti.
In conclusion, David got help of God without utilizing his strategy, his power, and his army.
Kumalizia ni aje? Daudi alipata msaada wa Mungu pasipo kutumia nguvu zake na akili yake na jeshi lake.
To receive God's help like this, you should live a life guided by the Holy Spirit in all things in your daily Christian life.
Na ndio pate msaada wa Mungu hivi, ni vizuri uishi maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu katika mambo yote katika Ukristo wako kila siku, badala ya kufanya mambo ati kwa uweza wako kawaida.
Instead of dealing with the things you can do on your own way, if you inquire of God, you will be guided to the way of prosperity all the time.
Ukitafuta Mungu utaongozwa na Mungu kwa njia ya kufanikiwa kila wakati.
Hallelujah, Almighty Father God of love. Please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance. Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and Manmin TV viewers, and those who are watching via satellites, cables, and internet all over the world. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts. Let all the trials and afflictions leave them. By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities go away. Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria. Let all new and unknown diseases, including swine flu, depart from them. Be cleansed and made well. All epidemic diseases such as colds and fever go away from them. Protect them, Father, from any kind of germs and viruses and bacteria.
지켜 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers, stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's disease, thyroid diseases, and all inflammations.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 신장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Let them be made whole from the polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다. 눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes, let the deaf come to hear, and let the mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal accidents after effects. Restore their ruptured and broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵시고 화기양 물러가라.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
열도 물러가라. 아버지 흉터 나지 않게 역사해 주시기 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Bless them to conceive a baby.
잉태의 축복을 받으라.
Father, please give them blessing to conceive a baby.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그의 사자들도 물러갈지니라.
Go away, evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라. 모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness, and go away from them. Let the light shine on them.
빛이여. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨 같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업들을 지켜주시기를 원합니다.
Please protect your children, their homes and business, and their work with the fiery hedge of the Holy Spirit, with heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they may do.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them confess and testify to the living God, I have met and experienced God and received His answers and blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 받으소서.
Let all glory be to you alone.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.